Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea mahakamani ambapo tumeshuhudia idadi kubwa ya wafuasi wa Chadema wakijitokeza mahakamani, kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu. Na leo kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba jopo la majaji watatu wanakuja leo kutoa uamuzi mdogo kwenye pingamizi ambalo Tundu Lissu aliweza kuliweka, lakini leo ni siku ambapo tunategemea kuona kama Lissu ataachiwa huru au kesi itaendelea na mashahidi kuletwa kuja kutoa ushahidi mahakamani. Tangu saa 12 asubuhi watu ni wengi sana wamejitokeza mahakamani, lakini tumeshuhudia vurugu zikitokea, video zinasambaa mitandaoni, wafuasi wa Chadema wakipigwa. Moja kati ya video inaonesha moja kati ya wafuasi wa Chadema akiwa amezungukwa na kupokea kipigo katikati ya kundi la mapolisi kama 10 wakishusha kipigo kwa mfuasi huyo wa Chadema, huku wengine wakikimbia. Wakati hayo yanaendelea, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina leo ni miongoni mwa watu ambao wamefika mahakamani, Mahakama Kuu kusikiliza kila ambacho kinaendelea mahakamani kwenye kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu. Kama unavyotazama hapa, alikuwa akisalimiana na Godbless Lema, lakini wakati anafika mahakamani ndio muda ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imeweza kumwengua rasmi mgombea huyo wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina katika orodha ya wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Jana ni mapema leo asubuhi kabisa hapa nimekuhabarisha kwamba kuna bato ambayo ni kama inaendelea, huku Mpina aliweka pingamizi kwamba mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi amekosa sifa za kuwa mgombea, lakini pia wakati huo huo ACT walipokea barua tatu za mapingamizi pia kwamba Luhaga Mpina hana sifa za kugombea urais. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweza kujibu mapingamizi ambayo iliyapokea, lakini pia mapingamizi yapi ambayo yamekubaliwa na mapingamizi yapi ambayo yamekataliwa. Vipi kuhusu pingamizi la Luhaga Mpina kwamba Samia amekosa sifa ya kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, lakini pia mapingamizi mengine kwa nini yametupiliwa mbali? Tutaangalia hapa taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupitia mitandao yao mbalimbali kijamii wametoa taarifa hiyo kwamba jina la Luhaga Mpina limeenguliwa, lakini pia kwa sababu zipi basi tutafahamu hapa. Kubwa, sikiliza hiki ambacho Tume ya Taifa ya Uchaguzi wamekiandika kupitia taarifa yao. Taarifa kwa umma kuhusu uamuzi wa pingamizi za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dar es Salaam, tarehe 15 Septemba mwaka 2025. Hii barua imetolewa muda sio mrefu, muda tu ambao Mpina anafika mahakamani kusikiliza kesi ya Lissu. Taarifa hii imetoka kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 37 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 kikisomwa pamoja na kanuni ya 22 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 tarehe 13 Septemba mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea jumla ya mapingamizi matatu dhidi ya uteuzi wa ndugu Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na tarehe 14 Septemba mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea pingamizi moja dhidi ya uteuzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tume katika kikao chake kilichofanyika tarehe 15 Septemba, yani leo mwaka 2025, imefanya uamuzi wa mapingamizi hayo manne yaliyowasilishwa mbele yake, ambapo mapingamizi matatu yamekataliwa na moja limekubaliwa kama ifuatavyo. Yaani mapingamizi matatu yamekataliwa, lakini pingamizi la Mpina kugombea urais mwaka huu limekubaliwa. Jambo la kwanza, mapingamizi yaliyokataliwa. Tume imekataa na kuyatupilia mbali mapingamizi matatu kama ifuatavyo. Moja, pingamizi ambalo limewekwa na ndugu Almasi Hassan Kisabia, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha NRA dhidi ya ndugu Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tume imekataa na kutupilia mbali pingamizi ambalo limewekwa na ndugu Almasi Hassan Kisabia, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha NRA dhidi ya uteuzi wa ndugu Luhaga Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Roman 2, pingamizi ambalo limewekwa na ndugu Kingunge Ngombale Mwiru, mgombea kiti cha rais kupitia chama cha AAFP dhidi ya ndugu Luhaga Mpina, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tume imekataa na kutupilia mbali pingamizi ambalo limewekwa na ndugu Kingunge Ngombale Mwiru, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha AAFP dhidi ya uteuzi wa ndugu Luhaga Mpina, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Roman namba 3, pingamizi lililowekwa na ndugu Luhaga Joelson Mpina, mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo dhidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Hili pia pingamizi limekataliwa. Tume imekataa na kutupilia mbali pingamizi ambalo limewekwa na ndugu Luhaga Mpina dhidi ya uteuzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mbili, kiujumla ni pingamizi ambalo limekubaliwa. Tume imekubali pingamizi ambalo limewasilishwa na ndugu Hamza Saidi Johari, mwanasheria mkuu wa serikali, dhidi ya uteuzi wa ndugu Luhaga Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Hili ndilo pingamizi ambalo limekubaliwa ambalo liliwekwa na mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya uteuzi wa ndugu Luhaga Mpina. Liliwasilishwa na ndugu Hamza Saidi Johari na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekubali pingamizi hilo. Hivyo jina la ndugu Luhaga Mpina, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo, limeondolewa kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Imetolewa na Kailima, mkurugenzi na wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambaye amesaini taarifa hii ambayo imetoka muda huu. Nimeona watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Taarifa hii inatoka Luhaga Mpina, yupo mahakamani kusikiliza kesi ambayo inamkabili Tundu Lissu. Sasa Tume ya Uchaguzi imemwondoa Luhaga Joelson Mpina katika orodha ya wagombea wa kiti cha rais katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka huu. Kwa hiyo wamekubali pingamizi ambalo limewekwa na Hamza Saidi Johari ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia imetupilia mbali pingamizi la Luhaga Mpina dhidi ya mgombea wa CCM Samia Suluhu Hassan. Sasa watu wengi wanatoa maoni tofauti tofauti. Nimeona hapa Martin Maranja Masese ameandika kwamba Luhaga Mpina alitegemea kupitishwa na tume ya uchaguzi. Kiongozi mkuu wa chama mstaafu Zitto Kabwe amechapisha vibango huko Kigoma akimwombea kura mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Amepewa endorsement katika jukwaa la CCM. Luhaga Mpina, jiongeze blaza, unataka kuwa mpinzani halisi wa Chama cha Mapinduzi? Jukwaa la Zambalau halikufai, hao ni kazi maalum. Hiki ndicho alichokiandika Martin Maranja Masese. Lakini mgombea huyo ambaye jina lake limeenguliwa yupo mahakamani muda huu kusikiliza kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Na nimeona hapa watu wakitoa maoni yao baada ya kuona Mpina akafika mahakamani. Huyu anasema kwamba Mpina yuko serious ila amezungukwa na kujiunga na kundi ambalo sio sahihi. Lakini pia mwingine akasema kwamba bora atulie, siasa za Tanzania bado sana, yupo mahakamani huku jina lake linaenguliwa. Mwingine akasema kwamba aise, hii ni hatari Mpina, jina lako limefutwa huko huku upo kumwangalia Lissu anavyojitetea. Lakini pia mwingine akasema kwamba Mpina alikokimbilia hayuko sawa, ni bora angejiunga na Chadema, ona huko yanakomkuta. Mwingine anasema kwamba Luhaga Mpina, unakumbuka kikombe maji yamesha kuisha. Lakini pia mwingine akasema kwamba ni vichekesho Kuona namna ambavyo Luhaga Mpina anajisogeza Chadema baada ya tume kumkataa huko ACT Wazalendo. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa tujue kitu gani kinaajiri mahakamani, lakini tumeshuhudia vurugu zikitokea, wafuasi wa Chadema wakifukuzwa, wengine wakipigwa, Luhaga Mpina jina lake likienguliwa huku akiwa katika chumba cha mahakama. Tuachie maoni yako, update zitakujia moja kwa moja kutoka mahakamani.